Unavyotusamehe, twashukuru kutukubali kuwa mbele zako leo hii. Tengeneza tabia zetu zipendeze machoni pako.
Yehova ire Mungu unayetoa.
Shalom, e Mungu wa amani.
Ufalume ni wako na utukufu.
Hata na milele zote usifiwe Mungu wetu, maana umestahili heshima siku zote.
Yehova ire Mungu unayetoa.
Shalom, e Mungu wa amani.
Ufalume ni wako na utukufu.
Hata na milele zote usifiwe Mungu wetu, maana umestahili heshima siku zote. Twashukuru kutukubali kuwa mbele zako leo hii. Tengeneza tabia zetu zipendeze machoni pako.
Waonaje uonapo wingi wa matukio,
Joto la uovu duniani linatisha, sio mahali salama tena pa kuishi, ni fujo tupu. Chombo hiki dunia kinakwenda mrama, kinapigwa pigwa na dhoruba, kweli kiko hatarini.
Waonaje uonapo wingi wa matukio,
Joto la uovu duniani linatisha, sio mahali salama tena pa kuishi, ni fujo tupu. Chombo hiki dunia kinakwenda mrama, kinapigwa pigwa na dhoruba, kweli kiko hatarini.
Muungano wa Mataifa na mahakama, watu walio mashuhuri
Lakini wameshashindwa. Ni Bwana Yesu pekee anayeweza kuleta amani. Ni Bwana Yesu pekee anayeweza kuleta amani.
Muungano wa Mataifa na mahakama, watu walio mashuhuri dunia yote
wataka kuleta amani, lakini wameshashindwa. Ni Bwana Yesu pekee anayeweza kuleta amani. Ni Bwana Yesu pekee anayeweza kuleta amani.
Asema Bwana. Na tena ni agano la milele kati yangu na ninyi wanadamu, asema Bwana. Sabato ni alama na ishara kati yangu na ninyi wanadamu, asema Bwana. Na tena ni agano la milele kati yangu na ninyi wanadamu, asema Bwana. Manabii pia na mitume, Yesu mwenyewe, siku ya saba pumziko walistarehe, wakaibariki, wakaitakasa Sabato takatifu, wakaibariki, wakaitakasa Sabato takatifu. Sabato ni alama na ishara kati yangu na ninyi wanadamu, asema Bwana. Na tena ni agano la milele kati yangu na ninyi wanadamu, asema Bwana. Sabato ni alama na ishara kati yangu na ninyi wanadamu, asema Bwana. Na tena ni agano la milele kati yangu na ninyi wanadamu, asema Bwana. Hata itakuwa mbingu mpya na nchi mpya, wanadamu wote wateule wataitunza siku ya saba, wataiheshimu Sabato takatifu, siku ya saba wataiheshimu Sabato takatifu. Sabato ni alama na ishara kati yangu na ninyi wanadamu, asema